Mama Edward, nimefurahi kukutana nawe tena.
Mimi pia. Sawa, karibu sana.
Nilipokutembelea siku ile, nilikuachia swali. Mungu ameahidi atawafanyia nini wanadamu wakati ujao?
Nimekuwa nikifikiria swali hilo tangu tulipozungumza.
Biblia inaeleza tumaini lenye kuvutia la wakati ujao, tofauti na mafundisho ya viongozi wengi wa kidini. Tusome tumaini hilo katika andiko la Zaburi 37:29. Anje, unaweza kutusomea tafadhali?
Sawa, inasema waadilifu wataimiliki dunia nao wataishi humo milele.
Asante. Kulingana na mstari huu, watu waadilifu wataishi wapi?
Linasema wataimiliki dunia.
Kweli kabisa, na wataishi hapa milele.
Sijawahi kusikia jambo kama hili.
Gazeti hili linazungumzia kwa kina kuhusu tumaini la wakati ujao. Utaona hilo kwenye ukurasa wa 12. Katika makala hiyo, Biblia inafundisha kuhusu uwezekano wa kuishi milele hapa duniani.
Asante. Linavutia sana.
Ni kweli kabisa. Siku nyingine tutazungumzia jambo ambalo mimi na wewe tunaweza kufanya ili tuwepo wakati ahadi za Mungu zinapotimizwa.
Safi, ningependa kujua hilo.